Tunaendelea na simulizi yetu ya kusisimua sehemu ya 15, Shangazi Mchawi. Baada ya shangazi na baba mdogo kuanguka ndani kwenye mlango pu, mganga akawaambia haraka sana, nasema toa huyo msukule wa baba yake huyu, bila ya hivyo leo ndio mwisho wenu. Shangazi nikaona mlango umesukumizwa kwa nguvu pa, alafu nikasikia ndani kacha kacha, mlango umefungwa. Mchawi akasema, yule mganga huku nje akasema, ala, mnanichezea eh? Leo najaza watu hapa. Mganga akaanza kufanya fujo zake pale, wachawi wote nataka niwakomeshe leo hapa kijijini, nitawakomesha na leo lazima niwakomeshe misukule yote katika mji huu, leo ndiyo mwisho wake itajulikana. Mganga akatamka pale kwa sauti kubwa. Cha kushangaza wachawi walivyokuwa na ushirikiano, nikamuona mzee mmoja anakuja taratibu, anakuja. Jamani, habari ya saizi hapa, samahani, mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa sehemu hii, nilikuwa naomba tujuane, wenzangu kina nani, mbona mnafanya fujo kwenye nyumba za watu bila kupitia kwetu, bila kupitia kwangu? Mimi nikamwambia mimi hapa kwa shangazi yangu. Sawa, lakini shangazi yako hawezi kufanya jambo lolote mpaka mngepitia kwangu kwanza. Nikamsikia shangazi ndani anasema huku anaogopa kufungua mlango, huyo mtoto mimi simtambui, au wamekuja kutuvamia hapa. Na kama wamekuja kutuvamia, ninaomba haraka sana sheria ichukue mkondo wake, kamata hao wote wawili, naomba uwapeleke huko, wanatutia aibu, wanataka kutudhalilisha, na mimi nitakuja huko huko katika ofisi za mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Basi pale nikamwona. Endelea kufuatilia sehemu ya 16 ya simulizi hii ya kusisimua, Shangazi Mchawi.